Hatufanyi jambo la kawaida, ni jambo la kimungu, linaweza likakuathiri kabisa maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo kula ushirika, dhamiri zako zikiwa njema, moyoni mwako kukiwa na usalama, pakiwa na uharibifu, pakiwa na shida katika moyo wako, Biblia inasema kwamba jihoji kwamba unapoenda kushiriki, unapoenda kumega mkate, je, ndani mwako kuna usalama? Kuna ridhaa? Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Takuwa na maneno machache sana hapo. Baada ya hapo basi tunaingia kwenye ushirika. Wakorintho wa kwanza mlango wa 11. Mlango wa 11. Tutasoma mstari kuanzia 23. Mlango wa 11 Wakorintho wa kwanza mstari wa 23 utasoma mpaka mstari wa 29. Soma mtu uliyepata.
Tasoma. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwa kila mulapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Ndio.
Basi kila aulaye mkate huo au kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe.
Ndio.
Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mimi nilipokea kwa Bwana. Paulo anazungumza maneno haya. Mimi nilipokea kwa Bwana nikawapa. Sasa anasema kila mtu anapoenda kula mkate na kushiriki damu ya Bwana ajihoji nafsini mwake. Paulo anazungumza anasema kwamba nilipokea bure na mimi nawapa bure. Kila mtu ajihoji nafsi yake aulapo mkate. Kuna wengine, Biblia inasema kuna wengine wamejiingiza kwenye hukumu pasipo kujua. Unapoushiriki mkate na damu pasipo kupambanua, pasipo kujielewa, unajitumbukiza kwenye hukumu ya Mungu.